Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo wamehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Fa inna min a'zami ma yatma'innu bihi alqalb wa tastaqimu bihi an-nafs wa takhiffu bihi athqalu al-haya an ya'rifa al-'abdu rabbahu haqqa al-ma'rifa. Hakika kitu kikubwa kinachompatia mja utulivu katika moyo wake na nafsi yake kunyooka na mazito ya maisha kuwa mepesi ni pale mja atakapomjua Mola wake haki ya kumjua. Ndo maana tumesema mada ya khutba yetu, mambo matatu ukiyajua kwa yakini, basi lazima utampenda Allah tabaraka wa taala. Jambo la kwanza ndugu zangu, kun ala yaqinin bi thalath la ahad arhamu bika min rabbik wala ahad a'lamu bihammika akthara min Allah wala ahad aqdaru ala raf'i ad-durri anka illa Allah wahdahu. Kuwa na yakini, hakuna yoyote anayekuhurumia zaidi kumshinda Mola wako mlezi. Kuwa na yakini, hakuna yoyote anayejua mazito yako, dhiki zako, matatizo yako zaidi ya Allah tabaraka wa taala. Kuwa na yakini, hakuna anayeweza kuondoshea madhara kwako wewe isipokuwa Allah peke yake. Ukiwa na yakini na mambo haya matatu, kwanza utampenda Allah, pili utaogopa kumaasi Allah, tatu utatarajia mazuri kwa Allah, nne utamtegemea Allah, tano utaishi kwa amani wala hautababaishwa na waja wa Allah. Ndugu zangu, jua hakuna mwenye kuhurumia zaidi ya Allah tabaraka wa taala. Itosheleze alama pekee ya kuonesha kwamba Allah ana huruma nyingi ni pale unapoulizwa ni nani katika viumbe anayekuhurumia zaidi. Bila shaka hakuna majibu mengine zaidi ya kusema wazazi wetu, hasa mama zetu. Na swali litakalobaki ni nani kawapatia wazazi wetu rahma? Ni nani kawapatia mama zetu rahma zaidi ya Allah tabaraka wa taala? Hivi munadhania aliyepeana rahma kwa viumbe wake waweze kuhurumiana wao kwa wao, rahma yake iko kiasi gani yeye kwa viumbe vyake? Bila shaka rahma yake ni kubwa mno. Ndio maana ametuwekea rahma katika maghfira na katika msamaha, akasema kataba rabbukum ala nafsihi rahma annahu man amila minkum su'an bijahala thumma taba min ba'dihi wa aslah fa annahu ghafurur rahim. Allah ameshaiwekea nafsi yake rahma, bali amesema inna rahmati sabaqat ghadabi, inna rahmati ghalabat ghadabi, rahma yangu imetangulia hasira zangu, rahma yangu imeshinda hasira zangu. Ndo maana Allah akiongelea adhabu zake na akiongelea rehma zake, unaona rehma ameiweka karibu zaidi kwake kushinda adhabu zake. Amesema nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim. Katika upande wa maghfira na rahma amejirudishia ishara kwake zaidi ya mara mbili, na katika upande wa maghfira na rahma ameweka mkokotezo, msisitizo na kuhimiza na kusema nabbi ibadi, Anni ana al-ghafurur rahim. Tena akajipatia jina yeye na kusema, waambie waja wangu, hakika mimi ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa huruma. Lakini ilipokuja katika adhabu hakujinasibia akasema kwamba mimi ni muadhib. Alisema wa anna adhabi, na hakika adhabu yangu. Lakini hakusema mimi ndo mwenye kuadhibu. Amesema na hakika adhabu yangu huwa al-adhabu al-alim, ni adhabu yenye kuumiza kali mno. Hii ni ishara tosha ya kuonesha rahma yake ni kubwa zaidi kwa waja wake. Na kwa wale ambao kwamba wanaotubia, Allah tabaraka wa taala pia anawarehemu. Kwanza anawarehemu kwa kuwapatia muda wapate kuweza kuwatubia. Pili, anawarehemu kwa kuwapatia taufiki waweze kutubia. Tatu, anawarehemu kwa kurudi kwake. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi, yale maneno ameyapokea kwa Allah, amewafikiwa na Allah, kisha akatubia kwa kumwomba Allah tabaraka wa taala. Ndio ukaona kabla Allah kutaja tauba yetu amesema thumma taba Allahu alaihim liyatubu, kisha Allah amewapatia taufiki wao kwa kuwaruzukia tauba ili wao waweze kutubia. Kwa hiyo wewe mja, pindi nafsi yako inapoafikiwa kutubia, usikuwe na mashaka wala usikuwe na wasiwasi kwa kujiuliza, je, Allah anaweza kunisamehe? Ikiwa ameweza kukupatia uwezo wa kumwomba yeye msamaha, bila shaka yuko na uwezo wa kukusamehe dhambi lako vyovyote litakapokuwa. Fala saghira ma'a al-israr wala kabira ma'a al-istighfar, hakuna dhambi dogo maadamu unadumu ukiendelea kulifanya. Tuwadhibu alaiha wa tusirru alaiha, unaendelea na unalirudia na hutaki kurudi kuomba msamaha. Lakini pia wala kabira ma'a al-istighfar, na hakuna dhambi kubwa maadamu umemwomba Allah msamaha. Angalieni rehema ya Allah ndugu zangu. Allah anasema kul ya ibadi alladhina, waambie waja wangu ambao, bila shaka tungeambua tujaze pengo, tungesema waambie waja wangu wanaofanya ibada kwa wingi, kwa sababu wanajulikana waja wa Allah ni mawali wa Allah, wanajulikana waja wa Allah ni vipenzi vya Allah. Lakini mtoto akimkosea mzazi, mzazi waweza sema kuanzia leo wewe si mtoto wangu. Lakini mja akimkosea Mola wake, Mola akani na kusema kuanzia leo wewe si mja wangu, bali asema waambie waja wangu kina nani? Alladhina asrafu ala anfusihim, waja wangu waliokuwa na madhambi mengi, waambie wanangojewa na adhabu kali, waambie wanaongojewa na vimondo na matisho na misukosuko. La, waambie waja wangu wenye madhambi mengi, la taknatu min rahmatillah, usikate tamaa kamwe na rehma ya Allah tabaraka wa taala. Wallahi, dhambi kubwa ambalo kwamba ukilifanya hautawahi kurudi kumwomba Allah msamaha ni dhambi la pale wewe mja utakapokata tamaa na rehma ya Allah. Hiyo ndo dhambi pekee ukiwa nalo hautarudi kunyenyekea kwa Allah, hautarudi kumwomba Allah msamaha. Lakini usikubali shetani aende mbio ufanye dhambi kisha ukubali aende mbio kukukatiza tamaa na rehma ya Mola wako. Allah anasema la taknatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehma ya Allah. Fala taknat wala tayas wala tabtais, usikate tamaa wala usivunjike moyo wala usihuzunike kwa rehma ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, angalieni aya nyingi. Allah sema Ghafur Rahim. Ghafur ni mwingi wa kusamehe, hata kama dhambi lako ni kubwa kiasi gani, Hata kama madhambi yako ni mengi kiasi gani, ni mwingi wa kusamehe. Lakini kuna jina la pili Allah amejipa, akasema wa inni la ghaffarun liman taba wa amana wa amila salih. La ghaffar bimaana yuwasamehe madhambi mingi itakavyokuwa, makubwa itakavyokuwa, hata ukimuomba msamaha mara 1000 yuwafurahika kukusamehe. Ikiwa Allah hachoki kukusamehe, basi na wewe usichoke kumwomba msamaha. Ikiwa wafurahika kukufanya dhambi, basi jua ukirudi kwa Allah kumwomba msamaha utafurahika zaidi. Na ukijua wewe ukifanya dhambi Allah yukasirikia, basi fahamu ukirudi kumwomba msamaha Allah, Allah anakupenda na yuwafurahia zaidi. Inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Na Allah anafurahika zaidi mja wake anaporudi kumwomba msamaha. Na anasema kwa hadithi al-Qudusi, alima abdi anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bidhanbi, mja wangu amejua ya kuwa yeye yuko na Mola, Mola mwenye kuweza kumsamehe dhambi na Mola anayeweza kumwadhibu kwa dhambi, na anarudi anamwomba Mola wake msamaha. Kisha Allah asema ushidukum bi anni kad ghafartu lahu, na washuhudisheni kwamba mimi nimeshamsamehe mja wangu. Ni kitu gani kinakuzuia wewe mja wa Allah ukate tamaa na rehma ya Allah tabaraka wa taala? Mama mmoja amemtafuta mtoto wake baada ya kuwa maziwa yanamwagika kwa kifua chake, wametekwa nyara katika vita, amehangaika huku na kule. Alipompata mtoto wake amemkumbatia vizuri na akawa yamnyonyesha akimsikitikia kwamba alikuwa na njaa muda mrefu. Kisha Mtume akamwambia masahaba, mnadhania huyu mama anaweza mtupa mtoto wake katika moto? Masahaba akamwambia la, haiwezekani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lallahu arhamu biibadihi min hadhihi biwaladiha, jueni ya kuwa Allah anawahurumia zaidi waja wake kumshinda huyu mama anavyomhurumia mtoto wake. Wale ambao kwamba wanahitajia mepesi katika maisha, wajua rahma ya Allah itampelekea Allah kujibu maombi yetu na kutufanyia wepesi katika maisha. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Rehma ya Allah inapelekea yeye kujibu maombi ya waja wake. Na pia ukihitajia hifadhi ya Allah unaipata kupitia rehema ya Allah. Ndio maana Allah akasema katika Quran, fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Allah ni mbora mwenye kuhifadhi, na yeye ndo mkubwa mwenye rahma kubwa anayewahurumia zaidi waja wake. Ndugu zangu, ni lazima ujue kitu cha kwanza, la ahad arhamu bika min nafsik. Na hapa nitatoa mfano mmoja tu ili mupate kunielewa kwamba wazazi wetu hawatuhurumii kumshinda Mola wetu. Pale Nabii Allah Khidri na Nabii Musa walipoamua kumuua yule kijana, Nabii Allah Khidri akamuua na Musa akamkemea, na Musa akakwazika kwa jambo hilo. Akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad ji'ta shay'an nukra. Wao umeua nafsi ambayo kwamba imetakasika, na nafsi hiyo imetakasika kwa sababu mtoto hajabalighi, na umeua nafsi wakati haijaua nafsi, basi umefanya jambo la makosa. Lakini angalieni mwisho, Khidr anasema amma alghulamu fakana abawahu mu'minaini fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Ama yule mtoto wazazi wake wawili ni waumini, yule mtoto angeachiwa maisha aendelee kuishi. Hii ni ishara ya kuonesha Allah anajua mambo ambayo kwamba hayajawa, lau yangekuwa vipi angalikuwa, tungemwacha aendelee kuishi. Yule mtoto kwanza angemkufuru Allah, na yule mtoto pili angesababishia wazazi wake wamkufuru Allah. Kufariki mapema yule mtoto ni rehma ya Allah, ili afe aingie peponi. Akifa ni kafiri hataingia peponi.
Na wazazi wake ni rehma kwao mtoto wao kufariki, ili imani yao ihifadhike. Wallahi ni furaha ukijumuika na mtoto wako duniani, lakini ni furaha iliyoje uko na mtoto ambao kwamba wajua mtoto huyo ndo sababu za wewe kupata laana za Allah, mtoto huyo ndo sababu za wewe kumshirikisha Allah, mtoto huyo ndo sababu za wewe jamii nzima kukulaumu kwa nini umezaa mtoto kama huyo. Ikiwa kujumuika duniani na mtoto wako ni furaha, jiulize unafurahika zaidi pindi vipi utafurahika pindi utajumuika na yeye peponi. Walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum. Sasa Allah kwa rehema yake akataka huyu mtoto aingie peponi, na huyu ni mtoto pekee, angeisha angekuwa kafiri, na Allah amemruzukia afe mapema ile ingie peponi. Allah akataka wazazi wake wajumuike na mtoto wao peponi. Hii ni ishara kuonesha rehema ya Allah ni kubwa zaidi. Ndiyo wazazi wako wanakupenda, ndiyo wazazi wako wanakupendelea mazuri, ndiyo wazazi wako wanakuhurumia, lakini si kila wakati huruma yao itawapelekea wakuchagulie chenye kheri na wewe. Sio kila wakati mapenzi yao itawapelekea machaguzi yao kwako yawe na kheri na wewe, lakini Allah peke yake huruma yake inampelekea anakuchagulia vyote vyenye kheri na wewe. Mapenzi yake inampelekea anawachagulia waja yote yenye kheri na wao. Kwa hiyo Allah anakuhurumia zaidi kumshinda mzazi wako. Ndio maana mshairi alijua haya na akasema maneno mazuri sana, akasema: ilahi la tu'adhibni fa inni muqirrun billadhi qad kana minni wa ma li hilatun illa rajai wa afuka in afawta wa husnu dhanni fakam min zallatin li fil baraya wa anta alayya dhu fadlin wa manni idha fakkartu fi nadami alayha عضضت أناملي وقرعت سني يظن الناس بي خيرا وإني لشر الناس إن لم تعفو عني. Anasema, ee Mola wangu, usiniadhibu mimi, hakika mimi nakiri yote makosa nilionayo, sina ujanja wa kuipata rehema yako isipokuwa nina matarajio mimi wewe utanisamehe na utanimiminia msamaha wako pindi utakaponisamehe, na mimi niko na dhana njema na wewe. Ni makosa mangapi niliyokuwa nayo kwako na kwa viumbe vyako, lakini bado ewe Mola wangu unanineemesha, unaniruzuku. Ikiwa Allah anakuruzuku unapomwasi, ikiwa Allah anakurehemu unapomwasi, vipi ukate tamaa ukimwomba msamaha sikurehemu? Waliodai kwamba Allah yuko na mke, waliodai kama Allah yuko na watoto, waliodai kama malaika ni watoto wa Allah, Allah anawaambia afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfiruna. Hivi ni kwa nini wasitubie kwa Allah na wamuombe msamaha, na yeye ni mwingi wa kusamehe. Wa huwa alladhi yakbalu at-taubata an ibadihi wa yafu an sayyi'at. Binadamu akisema atakusamehe, akisema hawezi kusamehe, hana uwezo wa kukudhuru wala kukunufaisha. Lakini maajabu ni mwenye uwezo wa kukudhuru na kukunufaisha. Maajabu ni yule ambaye kwamba amri yake inatoka kwa neno moja, kun fayakun. Lau angetusubiria tumuombe msamaha ni rehma tosha, lakini yeye ndo anatubembeleza tumuombe msamaha kabla sisi hatujaamua kumuomba msamaha. Ni rehma iliyopitiliza kiasi gani? Wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una shahawat an tamilu mailan adhima. Binadamu asiokuwa na uwezo wowote, ukimkosea kukwambia tafadhali niombe msamaha nikusamehe, ataonekana chizi. Lakini maajabu ni mwenye uwezo wa kila kitu, wakati wowote, sehemu yoyote, kwa mtu yoyote, na bado nakubembeleza wewe niombe msamaha ili nikusamehe, kisha bado tufanye ujeuri tukatae kumwomba Allah tabaraka wa taala msamaha. Allah ni mwenye kukuhurumia zaidi kushinda kitu chochote. Jambo la pili, la ahad a'lamu bihammika akthara min Allah, hakuna anayejua matatizo yako, shida zako, mikosi yako zaidi ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, simu hii ikiharibika nitarudisha kwa mtengezaji, wala sitamrudishia yoyote aliyokuwa na simu kama mimi.
Na hivyo hivyo wewe ukiharibikiwa katika maisha, ukawa na tatizo lolote katika maisha, rudi kwa yule aliyekupatia maisha. Usirudi kwa waliopewa maisha kama wewe. Muombe Allah tabaraka wa taala, yeye yuwajua matatizo yako, na si ati yuwashindwa kutatua matatizo yako bila kumwomba, yuwaweza. Lakini yataka ujue asili yako wewe ni dhaifu na yeye ni muweza wa kila kitu. Yataka ujue asili yako wewe ni fakiri na yeye ndo tajiri. Na ukijua wewe ni dhaifu, utarudi kwa yule aliyekuumba dhaifu na yeye yuko na nguvu, mueleze matatizo yako. Ukijua wewe ni fakiri, utarudi kwa yule tajiri mwenye uwezo wa kila kitu, mueleze matatizo yako. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, ya ayuha al-insan, ya ayuha an-nas, antumul fuqara ila Allah. Sisi ni mafakiri zaidi kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo turudini kwake na tujue yeye anajua matatizo yetu zaidi, lakini kumshtakia Allah kwa viumbe ni udhalilifu, ingawaje kumshtaki Allah matatizo yako kwa Allah ni izza na utukufu na fadla. Anasema mshairi, wa idha aradka baliyatun fasbir laha sabra alkirami fa innahu bika a'lamu idha shakauta ila ibni adama inma tashku rahima ila alladhi la yarham. Ukipatwa na matatizo yasubirie, subira iliyokuwa mzuri, isiyokuwa na masononeko, isiyokuwa na malalamiko, isiyokuwa na masikitiko. Ndugu zangu, ukiwa una stresi kubwa na una matatizo makubwa, usiseme ewe Mola wangu na matatizo makubwa na dhiki kubwa, bali ambia dhiki, ewe dhiki, niko na Mola mkubwa anayeweza kutatua dhiki zote. Na ukiwa na dhiki kubwa, jua ya kuwa ni ishara ya kuwa rahma kubwa inakuja, kwa sababu wanasema wenye hekima, alhumum mithlu alghuyum ma tarakamat illa litumtira. Stress na dhiki ni mfano wa mawingu, hayakusanyiki isipokuwa ni ishara ya mvua itanyesha karibuni. Na pale ukiwa na dhiki nyingi, jua hii ndio ishara ya rehma za Allah na faraja inakuja. Mwanzo Yusuf alipopotezwa na mandugu zake wakakubaliana kusema amekufa, Nabii Allah Yaqub alisema fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Lakini mwisho tatizo lilipokuwa kubwa, mdogo wake Yusuf anaambiwa ni mwizi, inna ibnaka sarak wama shahidna illa bima alimna wama kunna lilghaibi hafidhin. Ameziwiliwa katika ardhi ya Misri. Nabii Allah Yaqub alirudia maneno yale yale, lakini alihitimisha tofauti na mwanzo. Mwanzo asema fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun, lakini mwisho asema fasabrun jamil asa Allahu an yatiyani bihim jamia. Subira ndo jambo zuri, uhakika Allah atanirudishia wote wawili. Kwa nini mara pili amekuwa na uhakika na mara kwanza alihitajia usaidizi kwa Allah mpe subra? Hii ni ishara, ukipatwa na mtihani mwanzo, muombe Allah akupe subra katika huu mtihani. Lakini mtihani ukiwa mkubwa, kuwa na matarajio kwamba faraja iko mbali, kwani mwanzo wa alfajiri ni pale giza litakapokuwa totoro. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Walastu lighairi llahi ashku malimati ayushka lidhi ajzin wa yutraku qadiru yuqaddiruha rabbi fa'alamu annaha satati bikhairin idh tatibu al-awakhir. Ana abduka almuhtaju minka i'anatan wa anta alladhi tuqda ilayhi almasairu. Na mimi siwi ni mwenye kushtaki matatizo yangu kwa mwingine asiyekuwa Allah. Je, nitaeleza matatizo yangu kwa aliyokuwa na udhaifu asiyeweza, nimwache mwenye muweza kila kitu?
Yeye Allah ndo anakadiria, na nina yakini yale aliyonikadiria yanifike, mwisho wake kutakuja kheri na bora zaidi. Ndo pale ukipatwa na matatizo unasema la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Ukipatwa na matatizo unasema asa rabbuna an yubdilana khairan minha inna ila Allahi raghibun. Tuwe na dhana njema. Ana abduka almuhtaju minka i'anatan, mimi ni mja wako ninayehitajia kwako usaidizi. Wa anta alladhi tuqda ilayhi almasairu, na wewe ndo yule ambao kwamba kila kitu kinakidhiwa na wewe peke yako. Wama amruna illa wahidatin kalamhin bilbasar inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Na amri ya Allah ni neno moja tu, kusema kun fayakun. Kwa hiyo jua ya kuwa Allah tabaraka wa taala yajua zaidi hamu zako kushinda mwingine. Binadamu mpaka umweleze dhiki ulizokuwa nazo, na hatakielewa, hataelewa ni kiasi gani cha dhiki nzito uliokuwa nayo, na hata akielewa hataelewa ni dhiki nyingi kiasi gani ulizokuwa nazo. Lakini Allah tabaraka wa taala alimun bidhati sudur, anajua yote yaliyomo ndani ya kifua. Ikiwa yeye anaweza kung'oa majabali pamoja na ukubwa wake, basi hatashindwa kung'oa dhiki zako pamoja na ukubwa wake. Ikiwa yeye anaweza kufanya majabali yapeperushwe kama cotton, yapeperushwe kama pamba, takunu aljibalu kal'ihni almanfush wa tara aljibala tahsabuha jamida wa hiya tamurru marra as-sahab. Majabali na ukubwa wake na uzito wake yatakuwa yanapeperushwa kama pamba, yanapeperushwa kama mawingu. Basi ana uwezo pia kuyapeperusha matatizo yako katika maisha. Kikubwa mtegemee yeye, kikubwa muombe yeye, na ujue likulli naba'in mustaqarrun fasawfa ta'lamun, na ujue likulli ummatin ajal, na ujue likulli ajalin kitab, na ujue hata yablugha alkitabu ajala. Kila kitu kina muda wake muafaka, anaujua Mola wako. Ustarajie umwombe Allah kuondoshe dhiki na ziondoke sasa hivi. Ustarajie umweleze Allah shida zako na ziondoke sasa hivi. Ingekuwa ni hivyo, hakuna yoyote angekomaa na maisha, sote tungekuwa tumezembea. Ndio maana Allah anatuondoshea matatizo kwa wakati munasib, ili tukomae, ili aturehemu, ili atusamee madhambi yetu, ili atuinushe daraja. Kwani ikiwa mitihani yanaondoshwa kwa haraka, hakuna ujira angepata mwenye kusubiria mitihani, kwa sababu hana kitu cha kumpelekea asubirie mitihani. Akiomba dua tu mtihani unaondoka. Jambo la mwisho ndugu zangu, jua ya kuwa la ahad aqdaru ala raf'i ad-durri anka illa Allah, hakuna anayeweza kuondoshea madhara isipokuwa Allah, kama vile hakuna anayeweza kukudhuru isipokuwa Allah. Ikiwa Allah peke yake anaweza kukudhuru na Allah peke yake anaweza kuondoshea madhara, mtafute asiyedhurika ndio akuondoshea madhara, usimtafute anayedhurika kusaidia kukuondoshea madhara. Allah peke yake hadhuriki, Allah peke yake hapatwi na matatizo. Ndio maana Allah peke yake anaweza kutatua matatizo na madhara, sio ya Muislamu, hata ya asiyekuwa Muislamu. Amma yujibu almuttarra idha da'ah wa yaksifu ash-shu'a wa yaj'alukum khulafa al-ard ailahum ma'a Allah. Ni nani anayemsaidia mwenye dhiki na matatizo? Ni Allah tabaraka wa taala. Ikiwa makafiri wakisafiri katika bahari giza na dhiki, wanamuomba yeye peke yake na anawatatulia. Kwa nini wewe Muislamu unayesema subhana rabbiyal a'la na ukamwabudu peke yake asikutatulie? Wa idha ghashiyahum mawjun kadhulali da'u Allaha mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri idha hum yushrikun. Falau khalaiqul ilahi ijtama'at lidhurri 'abdin wahidin ma qadarat aw naf'ihi fafham hudita lil'amali in lam yakun qad khutta qablu fil azali walastu ala halin tasurru wa innani ala kulli ma alqahu radin wa sabiru. Lau viumbe wote wa Allah watakusanyika kwa kumdhuru mja hawawezi, au kumnafaisha mja hawawezi. Fahamu utaongozwa katika amali njema. Ikiwa jambo halijaandikwa, halijakadiriwa na Allah, hakuna yoyote anaweza litekeleza.
Ikiwa limekadiriwa na Allah lina kheri, ikiwa halijakadiriwa na Allah haubabaishi na viumbe. Unajua anaweza kunufaisha ni Allah, anaweza kunidhuru ni Allah. Binadamu hana uwezo wa kunufaisha isipokuwa kwa taufiki ya Allah, na binadamu akikusaidia ima atakudhalilisha au atakuaibisha, lakini Allah akikusaidia utapata izza na utapata utukufu. Ukimtegemea aliyokuwa juu utaheshimiwa na aliyokuwa chini, lakini ukimtegemea aliyokuwa chini utazidi kuwa chini na kudhalilika. Binadamu hawezi kukukanyaga mgongoni kwako isipokuwa pale utakapomuinamia kumwomba. Ndugu zangu, Allah ndo amesema katika Qur'an, wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda li fadli ma yaftahi Allahu min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu li ahadin min ba'di. Allah peke yake ndo mwenye uwezo huo. Kwa hiyo sikubali binadamu yoyote akuulize unanijua mimi ni nani? Sikujui wewe ni nani, lakini namjua aliyokuwa juu ni nani. Unafahamu niko na uwezo kiasi gani? Sifahamu uko na uwezo kiasi gani, lakini namfahamu aliyokuwa juu yuko na uwezo kiasi gani. Binadamu hao wote Allah asema wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Na Allah anasema tena katika Qur'an, innaman najwa minash shaitan liyahzuna alladhina amanu wa laysa bidharrihim shay'an illa biidhnillah. Ukiishi kwa imani hii utaishi kwa amani. Ukiishi kwa imani hii utaishi kwa utulivu. Ukiishi kwa imani hii hautababaishwa na kiumbe chochote, hata hao amefika wapi, maadamu yuko chini ya makadirio ya Mola wako. Jua ya kuwa ma asabaka lam yakun liyukhtiak wa ma akhtaka lam yakun liyusibak. Najua ya kuwa law ijtama'at al-umma ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Ndugu zangu, namaliza na haya matatu kwa matatu kwa haraka, time imeisha. Matatu, binadamu asili yake ni kuwa ni lazima aishi akikosea, na Mola wetu asili yake ni kuwa ukimwomba msamaha atakusamehe. Huwezi kuamua kuishi duniani bila kumkosea Allah na bila kukosea viumbe, na Allah hawezi kuacha kukusamehe maadamu utamwomba msamaha. Kwa hiyo lazima ujue Allah anakuhurumia zaidi, lakini ikiwa utamkimbilia upate rahma zake. Na wewe ujue ni lazima utakosea, kwa hiyo usijilazimishe kuishi bila kukosea. Jambo la pili, ni lazima ujue katika dunia hii ni lazima uishi na dhiki, uishi na hamu, uishi na stress, kwa sababu dunia si peponi. Na hii dunia pamoja na dhiki zote imetulaghai tukiisahau pepo. Je, ingekuwa dhiki hizi hakuna, tungeisahau vipi tena pepo? Tungeisahau zaidi. Kwa hiyo huwezi ishi katika dunia hii bila dhiki, bila stress, lazima utazipata. Usijilazimishe na kitu ambacho kwamba Allah hajakuwezesha. Jambo la mwisho, huwezi ishi katika dunia hii ukawaridhisha viumbe, lakini Allah amekupatia uwezo wa kumridhisha yeye muumba. Kwa hiyo usijikalifishe na usichoweza kumridhisha kiumbe. Laisa bimaqdurin wala ma'thurin wala ma'murin, ni jambo ambalo kwamba huwezi, ni jambo ambalo kwamba hakuna aliyeweza kulifanya kwa waliotutangulia, ni jambo ambalo kwamba halijaamrishwa na Allah, lakini lililoamrishwa na Allah ni sisi kutafuta radhi zake Allah tabaraka wa taala. Haya ni mambo matatu tujue, lakini pia tufahamu ya kuwa mshairi amesema maneno mazuri, akamwambia Allah tabaraka wa taala, ana mudhnibun, ana mukhtiun, ana asi, huwa rahimun, huwa ghafirun, huwa kafi, qabaltuhunna thalathatun bithalathi wala taghlibanna awsafuhu awsafi. Mimi ni mwenye kukosea, mimi ni mwenye kufanya maasi, na mimi ni mwenye madhambi, lakini yeye ni mwenye kusamehe, yeye ni mwenye rahma, yeye ni mwenye kutosheleza. Nimezielekeza sifa zangu tatu na sifa za Mola wangu tatu, nikaona sifa zake zinaghilibu sifa zangu. Ikiwa niko na madhambi, yeye ghafir. Ikiwa nimekosea, yeye rahim. Ikiwa mimi nimefanya maasi, yeye ndo atanitosheleza nikirudi kwake kumwomba msamaha. Kwa hiyo usiishi kamwe ukiwa na wasiwasi wala ukiwa na dhiki. Tujue kwa yakini hakuna anayetuhurumia zaidi ya Allah, hakuna anayetujua zaidi ya Allah, hakuna anayeweza kutuondoshea madhara zaidi ya Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية سائر الصحابة أجمعين. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت، وحسن الختام عند الموت، ونطق الشهادة في الموت، وقول الثابت بعد الموت. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين، وأصلح لنا في ذرياتنا، إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، سرها وعلانيتها، أولها وآخرها. اللهم اغفر لنا جدنا وهزلنا وخطأنا وعمدنا وكل ذلك عندنا. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله أعلم، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.